Kwa hakika Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Rigathi Gachagua anazidi kuheshimika na kuwin souls za watu wengi sana. Tukielekea 2027 mambo yatakuwa mazito sana upande wa William Samoei Ruto. Nataka usikize hii video jinsi ambavyo anapendwa sasa na hata wamama kule vijijini.
Asante sana Gachagua. Nilikuwa nimekudharau lakini roho yangu sasa inasikia kukuja tu hapa. Nasikia tu Gachagua kuja tu hapa. Gachagua, I love you. I love you. Saluti. Saluti. Kwa nani? Kwa Gachagua. Gachagua.
Kitu ngapi?
Gachagua. Umenifanyia kitu ya maana. Mimi nilikuwa tu yani kujipendekeza tu ta. Lakini nilikuwa nalia, nalia, lakini sioni hata kitu nikitoka huko. Nimelia hata sisikii simu ikilia. Sana sana.
Hii upendo anaonyeshwa kila pali akienda imefanya viongozi wamekasirika na kumwambia kwamba hautakanyanga hapa. Tuliona Susan Kihika akimwambia atafika Nakuru, tuliona Kimani Ichung'wah akimwambia atafika kule Kikuyu. Kwa hivi sasa Aden Duale amemwambia Northern part of Kenya huko hafiki. Hebu sikiza hii video usikie jinsi ambavyo hata yeye anasimama na miguu zake kusema ya kwamba huko atafika. Sikiza hii video.
Sasa hii Garissa tunataka kwenda, Duale analia.
Awache hiyo matusi.
Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuja Garissa. Si uliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuja Nakuru. Uliza Kimani Ichung'wah, si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu yeye bado tahiri.
Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Mandera amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto.
Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani?
Kiburi mingi, ati wanatisha watu, wanatishia mpaka ati wanatisha rais. Aonea huruma hawa watu.
Tena hii Kasongo ni muoga. Wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika.
Hiyo madharau si kwa William Ruto.
Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu.
Hapa ndio tutaona kama wewe wafugaji watakusikiza.
Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachuge gamia.
From Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na.
Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kula 7,000 peke yake.
Kuanzia Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, sisi ni wafuasi wa William Ruto.
William Ruto one term.
Hawa watu wapimwe akili.
Umetudanganya na Biblia.
Huyo mtu ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. So hawa watu tutasaidia, hawa wengine tutawapeleka hospitali.
Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka.
Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli?
Tunasema shetani.
Kwa hivi sasa nafasi tu ambayo William Samoei Ruto ataitumia ni kama tu ile ya IEBC ambayo chairman atacheza kama yeye, kuiba kura za Wakenya ambao watakuwa wanapiga vizuri. Na tumeiona kwa hivi sasa. Au unakuta pahali mtu amejiandikisha kura lakini jina yake inatokelezea akiwa kijana, inatoka ikiwa na msichana pahali fulani. So au maovu tutaiona. Tutaona wengine wakikatazwa hata kuchukua hizo kura, ati mashini ati haziko, sijui ati wako training. Tutaona vipandi zikipeanwa ID sehemu tu ambazo tu wanajua huko ni kuzoa, wanazoa kura zao wakitengeneza. Na jambo la tatu, tutaona wakitumia magoons, na hiyo jambo limezungumziwa sasa na Ethekon ambaye ni chairman pale wa IEBC tuseme, ama ambaye anaongoza kwa hivi sasa. Lakini hata huyu jamaa mimi simuamini, anacheza kama yeye akiwa tu kama Kasongo. Tutatenga, tutafanya, kwa sababu kwa hivi sasa ukisikiza hii video utashangaa akisema ya kwamba hatakubali wale viongozi wanaleta vurugu, kuchanganyisha pale wa Kenya pale katika election, kuleta madhara pale 1 2 1 2 na magoons. Lakini nikuulize, mfano North Mbeere kulikuwa na hizo mavurugu, alifanya nini? So kwa hivi sasa anaongea when it's too late, lakini how too late it is. Angekuwa amesha disqualify hao watu, angekuwa amesha wakansolia macheti zao, lakini sasa hii mdomo anazungumza kwa hivi sasa, mimi sioni ikiwa na haja. Na jambo la pili, amekuwa chini ya maji, hajakuwa akizungumzia chochote. Ni kwa hivi sasa I think ni ile pressure ambayo imetoka na Wakenya, haswa tukielekea katika maandamano ambayo yanapangwa na kina Rigathi Gachagua. Nataka usikize kabisa hii video, utaona kabisa huyu jamaa anachezea tu Wakenya, kuwafurahisha tu, kuonyesha yeye ako in charge, lakini in reality huyu ni Kasongo mwingine.
Kuna very very bad phenomenon imeanza kuingia siku hizi kwa hii mambo ya siasa, mambo ya our politicians Working with our young people instead of working for the betterment of the country and our political processes. We have had situations where young people are used as goons or are mobilized to cause chaos and violence. We have witnessed that across the country. When we held the by-elections in the country, in places such as Kasipul, Mbeere, Malava, we saw a phenomenon where politicians are using young people to cause chaos and to disrupt electoral processes. My humble appeal, and as a chairperson of the commission, is that this phenomenon must stop. This very bad habit must stop. There is no way when a politician is looking for a job, you cause pain and suffering to other people, innocent people. Look for your job, talk to the people who have the cards and who will elect you. But don't use other people to cause chaos and violence. And that one going forward, I promise you, mbele ya our elders, wale wanasiasa wataendelea kuvuruga uchaguzi, we will not hesitate to disqualify them from vying.
Mimi kwangu hizi ni makelele za chura ambazo tu hazitazuia ng'ombe kunywa maji, lakini all in all Wakenya haswa mavijana tunafaa kujitokeza kwa wingi sana kuchukua hizi kura, ili tukifika pale hiyo tu ndio itakuwa kiboko yao. Yaani tuwashinde na kura nyingi sana, si ile 200 ya 200 hiyo wataongezea. Sudi alishawaambia wataongezea. So hapa ni kuchapa kura ile ya kwamba hawezi pata hizo milioni 2 ama 3, na ili ikuwe ni funzo na onyo kwa viongozi ambao wakiingia katika uongozi kazi yao ni kukula tu mali ya Wakenya, kwa sababu imekuwa ni mazoea tu, mnachaguliwa, mnacheza. Kwa hivi sasa ni miaka 4 imeisha. Walianza na maandamano, wamecheza cheza na pesa, wamechukua yani mikopo hata zaidi ya Uhuru Kenyatta miaka yake 10, na huyu ako term 1. Tukifika mwezi wa 6 atakuwa ameshafikisha level ambayo Uhuru Kenyatta alifikisha kwa miaka 10. So hiyo ni mchezo mkubwa sana na tunachezea kiujinga. Kiwanja moja tu ndio imekuwa sasa ni historia ati tumetengeneza Talanta Stadium. Talanta gani stadium unatengeneza mjini na kule vijijini haujatengeneza tu stadium twa kuinua zile talent? Tutapata talent gani pale Talanta Stadium kama vijijini hakuna zile talent? So mimi kwangu haileti fun, haileti shangwe. Wamekula pesa, wanacheza na pesa za Wakenya, pesa za afya, yani wako pale kumaliza Kenya kwa njia kubwa zaidi. So all in all, I wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, make sure umesubscribe, like and share. Ninapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia zima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.